Namshukuru Mungu asubuhi nyingine ya siku ya 37. Tunamuinua Bwana, tunaendelea kumtukuza, tunaendelea kumwambia akaweze kutuosha, akaweze kutukumbuka katika uregesho huu, akaendelee kutukumbuka, akaendelee kututetea, akaendelee kutupigania. Na tunasoma maandiko kwa Yeremia 33 mstari wa 8. Nami nitasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote na dunia watakaosikia habari ya mema yote niwatendeavyo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote ya amani nitakayo upatia mji huo. Huo mji ni wewe. Bwana sasa ameondoa kila uovu na mataifa, hata wewe mwenyewe utashangaa kwa yale mema Bwana anaendelea kutenda kutokana na saumu hii. Bwana anaenda kushuka, Bwana anaenda kujidhihirisha kwa mambo makuu. Na najua kabisa alinena na wana wa Israeli akawaambia, uadui huu mnaouona hamtauona tena. Na iwe hivyo kwako wewe ambaye tumekuwa tukiomba pamoja. Uovu huu Bwana ameuondoa, makosa hayo Bwana ameiondoa, na usione mateso hayo tena, bali kuwe amani na kuwe ushindi na kuwe uregesho wa kusoma Biblia, wa kusoma neno na wa kusifu. Jambo lile ningeongezea, hakikisha unasoma Biblia. Unajua watu wengi wamejaa mapepo kwa sababu hawasomi Biblia. Hivi tunaenda kumaliza kufunga, mtu mwingine hivyo amesahau. Angalia tu hata kwa wiki utakuwa unachukua siku ngapi? Kwa sababu gani? Maombi ni silaha yetu ya kuzuia tusimkosee Mungu. So uchafu kila wakati unazuia Mungu. So hivi vile tunavyoendelea kumaliza, pia uendelee kutafakari. Ni siku gani na siku gani nitakayekuwa mbele za Bwana kwa ajili ya kupatana naye, kwa ajili nisipatikane kama ule mtu mapepo yalipotolea alistarehe, ati nyumba imefagiliwa. Wenzako wakaenda wakachukuana. Biblia inasema akawa mtu mbaya zaidi. Na pia hivi tuanze kuomba yule mjaribu asipate nafasi katika maisha yetu. Manake maombi, baada ya maombi kuna kuanga na attacks nyingi. Na hizi attacks sasa uanze kuzipinga. Ukiendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uregesho wake, kwa ajili ya msamaha wake, kwa ajili ya matendo makuu ambayo ametenda. Lakini ujue Yesu alipomaliza siku 40, shetani alimpeleka kule juu mlimani. Akaambiwa, ukijibwaga malaika watakuzingira na wakuchukue na utaanguka, ambapo ni kweli. Lakini alikuwa na twist maandiko. Ukiangalia Zaburi 91, Mungu anasema nitakuagizia malaika, si ati saa zile atumeanguka umeenda kujiangusha, nitakuagizia malaika wakulinde. Sasa alikuwa na twist maandiko. Akamwambia tena, umesikia njaa sana, geuza jiwe liwe mkate. Uwezo huo wote alikuwa nao, lakini haikusemekana hivyo. Akamwambia imeandikwa.
Akamwonyesha fahari za dunia. Sasa hayo ndio hupoteza watu, mambo ya dunia. Unaanza kuangalia, mimi nimefunga hivi, nimejibidisha hivi, maisha yangu yamebadilika. Unaangalia dunia. Ambia Mungu katika maombi ya kumalizia, vile tunaendelea kumaliza, tumebakia siku 3. Bwana, nakuomba dunia ikae mbali ili nifikie uzima wa milele. Haya mambo yote, hizi bidii zote, si kwamba ni bure. Bwana anataka aponye moyo wako uwe salama. Kwa hivyo maandiko yanasema baada ya shetani kuambiwa imeandikwa, alienda zake. Wewe ukimwambia imeandikwa, ataenda zake, na Bwana ataendelea kubariki.